Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mti huu unaoona mbele yako unaitwa mvuti au mvute. Nilishawahi kufunza, lakini kipindi ambacho nilichofunza mti huu haukuwa na maua kama leo yanavyonawili. Mti huu unatumika katika mambo mengi sana. Unatumika katika shughuli za kuvuta, unatumika katika shughuli za kumrejesha mtu, unatumika katika shughuli za mivuto ya biashara. Pia vile vile mvute unatumika katika masuala ambayo ya kutibu maradhi katika mwili. Nilishafunza katika njia mbalimbali, lakini leo pia Babu Bidabida nimeamua kueleza jinsi gani ya kutibu tatizo la biashara. Biashara imekuwa ni changamoto sana katika jamii yetu, na biashara imekuwa ni kikomo kwa kila mtu ambaye akifanya anafilisika, akifanya anafanya hivi, ni mambo mbalimbali. Kwa hiyo sasa wewe unachohitajika, chukua majani ya mti huu. Ukishachuma majani ya mti huu, basi changanya na mti ambao unaoitwa mwita, majani yake, ama kama ukipata unga wake katika duka la dawa za asili ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ukishachanganya miti hiyo, utatumia kwenye masuala ya kuoga, ama utatumia kwenye masuala ya kuchanganya kwenye mafuta na kupaka, lakini pia utatumia katika masuala mbalimbali ambayo wewe utakayoona ni sahihi. Kuoga haiogewi chooni hii dawa, kwa sababu ni dawa ya wito na wala si dawa ya kuondoa nuksi. Kwa hiyo ni dawa ya kutibu tatizo kabisa kabisa. Ina maana kama unavyoona kwamba mti huu bwana ni mzuri katika masuala ya tiba mbalimbali, lakini pia mti huu ya mvute ama mvuti pia unatumika katika kutengeneza tunguli ya wito wa biashara kwa mganga ambaye anahitaji kuvuta wateja kwa wingi, ama kwa mtu ambaye anahitaji kuvuta wateja kwa wingi. Huu ndio mvuti kama unavyoona ni mvuti na ni mti bora na ni mti pendwa kabisa. Lakini maua yake pia ukipendelea kuyachuma na kuyaoga, basi ni tiba nzuri ya kutibu tatizo lako la kuondoa nuksi na kuleta nuru. Ina maana mti huu una faida kuanzia maua, majani mpaka mizizi. Lakini pia majani yake ni yanatibu maradhi ya ugonjwa ambao ule wa kutokwa na kinyama ama kitu katika tundu ya haja kubwa yako. Ina maana ukichuma majani ya mti huu haya hapa, basi ukiponda vizuri kabisa na ukabandika sehemu ya haja kubwa, basi kwa muda wa siku kadhaa huo mgolo ama mgoto wako utakuwa umepotea kwa kasi kubwa sana na utapona. Lakini pia ukipendelea kutumia mizizi yake, basi pia ni tiba ya hayo maradhi. Ni tiba nzuri na ni tiba bora na ni tiba ambayo sio kuwa na shaka pia. Kwa hiyo pendelea kutumia huu mti, pendelea sana kutumia huu mti. Mara nyingi ushawahi kusikia kwa mashehe mbalimbali, kuona kwa mashehe mbalimbali, basi na leo nimekupa faida hiyo, na siku nyingine tukija tutasoma faida ya kutibu tatizo ama la kuandaa tunguli ya huu mti. Sina mengi ya ziada, wasiliana na mimi Babu Bidabida, tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Usisite kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia Babu Bidabida. Lakini pia mwanafunzi wangu, naomba sana uwasiliane na sisi kwa namba za simu 0765 45 89 10, na wasiliana na sekretari wangu, yeye anapokea simu muda wote kwa namba za simu 0718946668. Tunapatikana Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja pia. Wabillahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.